Sema rafiki zangu, unajua mimi nishasema ndoa sio kama vocha ya kurusha kwa wakala. Ndoa ni kama vocha ya kukwangua. Ukikosea namba tu huwezi kurudisha eti.
We naye bwana usituchanganye sie bwana. We hujawahi kuoa.
God have mercy upon us.
Wewe hujaelewa. Ndio maana mimi mwenzio yani naongea kwa uhuru. Na waangalia nyie mnavyoteseka kama watu waliokula pilipili bila maji.
Lakini twende mbele turudi nyuma. Eti Komba, umesikia mambo ya Kimaro lakini huko?
Kuna asiyesikia sasa, mtaa mzima umesikia. Hata paka wa jirani tu anajua kuna tension.
Sasa we Komba, we ndo uko karibu sana na ile familia. Unadhani itaisha salama kweli?
Kwa mtaa upi? Labda kama tuhamie Masaki au Oysterbay. Kwa mtaa huu. Hapa hata umeme tu hauishi salama. Sembuse ndoa.
My Lord, I wonder. Eh? God have mercy upon us.
Kimaro, hivi unajua mimi mpaka saizi niko na mawazo ya jana tu, nafikiria yale maneno ya jana.
Mke wangu Chikunde, katika maneno hayo ya jana ni yapi hasa?
Si ni ule ukimya wako kabla hujajibu maswali? Yaani wewe ukiulizwa maswali unakuwa kama vile unagandaganda hivi. Yaani kama unakwama kwama hivi.
Sasa hiyo inakuwa sio kuganda ganda wala kukwama kwama bwana mke wangu Chikunde. Hiyo inakuwa yani inakuwa ni kutafakari. Nilikuwa na tafakari kwanza.
Si useme tu ukweli au ulikuwa unapima cha kusema au cha kuficha?
Sasa nifiche nini tena mke wangu Chikunde? Mimi hata sina cha kuficha tena.
Na vipi akikupigia simu tena?
Kwa hilo mke wangu Chikunde sipokei na sitajibu.
Utapokea na utakuja kujibu hapa nikikuuliza. Oh, hii ilikuwa tu simu ya kazi. Hizi ni kazi.
Lakini Chikunde jamani, tafadhali.
Tafadhali ya nini? Ninachotaka ni uhakika, si tafadhali. Salumu, mi bado kuna hali siielewi, sio kwa upande wako.
Aisha, ni hali gani hiyo?
Huyo dada anayeongea na Kimaro kwa ujasiri namna hiyo, mbona ana ujasiri sana?
Ni kawaida Aisha, watu wenye siri huwa wana ujasiri wa ajabu. Hata wewe pia ukianza kuwa na siri siri na vificho vificho, lazima utakuwa na ujasiri, tena ujasiri wa kushangaza.
Mi nahisi pia ujasiri unatokana pia na mtu kujua kitu kikubwa zaidi. Yaani hilo ndo wasiwasi wangu unajua kwa sasa Salumu.
Kwa hiyo Aisha, unataka kusema nini? Yaani unadhani kuna zaidi ya tuliyosikia? Wewe unawaza nini?
Salumu, mi sina uhakika sana, lakini nina hisia tu. Nadhani kuna kitu kikubwa zaidi. Ni hisia tu lakini Salumu.
Mhm.
Oh, bwana mkubwa, mzee wa Ramadhani. Nakuona mzee, Ramadhani inaendaje?
We jamaa, tafadhali sana. Yaani sitaki kabisa masiara masiara. Tafadhali Komba. Yaani leo sina masiara kabisa wala muda wa masiara.
Ndio maana hata mimi pia nimekuja. Yaani ukimuona mtu akisema hana muda wa masihara, maana yake ana shida kubwa huyo.
Haya sawa, nimeshakuelewa. Haya, unataka nini?
Nilitaka tu kukuuliza we mzee wa Ramadhani, ule msemo wako wa sio leo bado unaendelea au leo imefika baba?
Naona una enjoy sana eti. Haya si mambo ya kuchekesha eti. Yaani sicheki wala sijisikii raha kabisa unavyoniongelesha mambo yako ya kijingajinga.
Kimaro, ndoa ni kama mtihani wa hesabu. Ukidanganya tu kwenye swali la kwanza, la pili linakuja na hasira yake.
Kwani we Komba, yaani huko ulikotoka na maisha yako unajua nini hasa?
Ila Kimaro bwana, najua mtaa una masikio mengi kuliko redio ya daladala eti.
Komba bwana, mimi naomba bwana usichangie moto.
Moto? Eti moto? Mimi ni upepo tu. Moto wenu tayari unawaka eti.
Kimaro, usije ukashangaa wala kutekewa. Leo nimeongozana na Komba, nilikuwa nimempa kama mwaliko fulani hivi. Kwa hiyo leo mezani tutakuwa tumemwalika Komba kwa sababu amesema ana jambo.
Awali ya yote, labda tu nianze kwa kusema hivi.
Niseme tu mimi sijaalikwa kwa ajili ya kula tu. Nimealikwa kama mshauri wa bure bure.
Huyu ni mshauri au mchochezi?
Ni hivi ndugu zangu, mimi ni msema ukweli ila wa kuchekesha. Wakati ukweli huo sasa ukiwa mchungu, mimi naongeza na chumvi kidogo.
Jamani usitupotezee basi muda sana. Basi ongea.
Sawa, nitaongea. Sasa jamani wa ndugu, mtaa umeanza kuongea. Wanasema kuna jambo litaibuka kabla ya Ijumaa.
We Komba wewe, ni jambo gani hilo?
Hapo sasa ndo kwenye tatizo hapo. Yaani hilo ndipo tatizo linapopatikana. Hakuna anayesema wazi. Lakini kila mtu anasema utasikia tu, utasikia tu.
Makubwa, hiyo inatoka wapi tena jamani?
Na hili lingine jamani, nimelisikia tu, sina uhakika nalo, lakini nilisikia watu wakisema kuna mtu ameonekana akitafuta nyumba hapa mtaani.
Eh?
We jamaa wewe, ni nani huyo?
Ana jinsia ya kike. Kwa kifupi inamaanisha mwanamke.
My Lord, I wonder.
We Komba wewe unamaanisha nini?
Hapo sasa Chikunde hapo. Sijui kama ni yule yule, lakini maelezo yanafanana hivi.
Lakini jamani, hayo ni maneno ya mtaani. Tunatakiwa tuyapuuzie. Yaani hayo ni maneno ya mtaa tu.
We bwana wewe, mtaa huo hauongeagi bure wewe. Hapa hata ukikohoa tu, ukikohoa vibaya, kesho utasikia wanasema una malaria ya asili.
Jamani, jamani, ila Komba usiongeze chumvi.
Mzee wangu mzee Hamisi, mimi siongezi chumvi. Najaribu kuwapa taarifa kabla haijawa tetesi kubwa.
Haya Kimaro, wewe vipi? Unajua jambo hili?
Kusema ukweli kabisa, mke wangu Chekunde, sijui kama ni kweli. Lakini Kimaro, unajua uwezekano wake, sio? Lakini mbona mnanilaumu tu bure jamani? Mimi sijazungumza naye tangu juzi.
Jamani, lakini kama ameamua kuja mwenyewe je?
Jamani, kwani mimi nimesema nini? Hilo ndo la kuzingatia. Moto hauzimi kwa kufunika macho.
Kimaro, hii mara ya mwisho nakuuliza tena. Kuna jambo lolote linaweza kuja kutushangaza?
Mi kwa kweli Chekunde, mimi sijui. Yaani sijui anapanga nini. Mi sielewi. Kwa kujibu hivyo, hiyo maana yake kuna kitu kinawezekana. Kimaro, kwa hili hebu kwanza ondoa shaka. Mimi na uhakika kabisa familia hii haitatikisika kwa mambo ya uvumi.
Lakini mzee, kama ni uvumi, basi huu unatembea kwa miguu yake wenyewe.
Kimaro, kama atakuja hapa.
Kwa kweli sitaongea naye, yani kama atakuja hapa sitazungumza naye mbele yako.
Nini? Hiyo hakuna hiyo. Hapana. Ukizungumza naye atazungumza, yani utazungumza mbele yangu.
Na hiyo ndiyo njia pekee, yani hiyo hiyo ndio iliyobaki. Ndiyo njia pekee ya kuvunja mzunguko.
Na mimi basi mnipe hiyo ofa. Mniruhusu nikae pembeni, nijionee, nione sinema ya bure.
Jamani, lakini Komba, hii sio sinema unajua.
Wewe tu Aisha ndo hujaelewa. Kila mtaa una tamthilia yake. Ila sasa hii ya kwenu hii, hii yenu imefikia episodi ya hatari.
Kwa hapa tulipofikia, mimi naona kwa upande wangu tukubaliane kitu. Kama atajaribu au kufikiria au kupanga kutokea, tutakabiliana naye kama familia.
Sasa mzee Hamisi, na kama ukweli mwingine utaibuka.
Mke wangu Chikunde, hilo ndoa wasiwasi bwana. Kama kunakuwa na ukweli mwingine utaibuka, mimi nitajitahidi tu nitaukubali ili mambo yaende.
Hivi ni masikio yangu ama naota? Nimesikia vizuri kweli? Unasema nitaukubali. Haya maneno huwa yanakuja kabla ya kimbunga.
Kila siku endao kwa Mungu, mtaa unaamka na habari mpya. Hivi na kama kesho mtaa utaamka na habari mpya je?
Mimi nadhani hapa ni kuwa tu tayari jamani, tutakuwa tayari kwa lolote. Lakini jamani, mimi hivi vitu jamani vimeshanichosha kwa kweli, vimenichosha sana. Lakini mimi kwa kweli sitasubiri milele. Kwa kweli siwezi, nimechoka.
Najua mke wangu.
Haya jamani, basi mimi nawaambia kitu cha mwisho.
Wewe tena usiishiwe na mambo. Kipi tena?
Mnivumilie tu jamani, wapendwa wangu. Leo katika pita pita zangu, leo nikapita kituoni bwana. Nikasikia jina lako Kimaro likitajwa kwenye mazungumzo ya watu wawili.
Eh?
Nikasema wewe niwape sikio niwasikilize vizuri. Sikuelewa yote waliozungumza, lakini walikuwa wakisema kesho tutamuonyesha. Sasa hapo kwenye kuonyesha hapo.
My Lord, I wonder.
Kituoni?
Kuonyeshwa nini jamani, kuonyeshwa nini?
Ah bwana we, hiyo haiwezekani bwana. Kuoneshwa kitu gani? Nioneshwe nini?
Mimi hapo ni kama mjumbe, na mjumbe hauawi. Mimi hapo nimewasilisha taarifa, sasa nanyi mjiandae.
Kumekucha, kumekucha. My lord.
God have mercy upon us.